Mapokeo ni mazuri, tuna nafasi kubwa sana internationally kama Tanzania. Ukiangalia Afrika, Tanzania ni moja kati ya nchi ambao tunaheshimika sana kimziki, na ni kitu ambacho hatutaki kuchukulia poa. Kama effort ndogo ambazo tunaweka au nguvu ndogo ambazo tunaweka zinaweza zikatupa heshima internationally. Je, tukiweka nguvu kubwa itakuwaje? Kwa hiyo mimi niwahimize wasanii wenzangu tuendelee kufanya kazi nzuri ili tuweze kuipeperusha bendera ya Tanzania mbali zaidi. Mziki, yani kiufupi ni kwamba pale ambapo unafanya mziki watu wanapenda huo mziki, lakini pia wape vibe ambayo inaendana na kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, mapokezi yamekuwa ni mazuri makubwa na sichukuli poa, nawapenda sana sana sana. Kiukweli siwezi nikasema ni kitu gani, siwezi hata nikakwambia kwamba labda ni mavazi au ninavyoongea ninavyoimba, sijui, ila ni ile kuna kitu ambacho Mungu anakuwekea na ndio maana kinaitwa kipaji. Lakini pia kuna ile ukitembea na Mungu unakuwa na neema yake. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakupenda tu. So I'm really good. Ina maana kubwa sana. Ukiangalia hii show ni ameiandaa Nandy ambaye ni mtoto wa kike, lakini sasa hivi pia tuna rais ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo kiufupi sasa hivi ile dhana ya wanawake hawawezi au wanawake hawawezi wakasapotiana wakafika mbali haipo tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina inspire hata watoto wa kike ambao bado wanakuwa, ambao ni watoto wenu ambao mnanitazama sasa hivi mnawalea, wanakuwa wanaona kwamba wanawake wanaweza kufanya vitu vikubwa kama show kali kama hizi au kuwa hata marais. So mama yetu Mama Samia kupiga simu na kusema kwamba anatutakia kazi njema kwenye show yetu, lakini anatukubali na kutusupport ni kitu kikubwa sana. Ule ni upumbavu. Ukiona mtu anafanya juhudi kubwa mpaka anaweza kuonekana na watu wa nje, kwa nini wewe wa ndani usimkubali? Kwa nini wewe wa ndani usimsupport? Ni kitu ambacho kinatia aibu kwamba watu wa nje lazima wakuelewe ili watu wa ndani wakuelewe, na hata watu wa nje wakikuelewa sometimes wa ndani hawakuelewi. It doesn't make sense. Sisi ni familia, sisi ni kitu kimoja, na sisi tukishinda, mtu mmoja akishinda tumeshinda wote. Kwa hiyo kiufupi, hata mimi mwenyewe nikichaguliwa kwenye tuzo watu wengine wakibeza, it's nonsense. Yani ni kitu ambacho hakina maana. Inakufikisha wapi wewe ambaye unasema vibaya? Umeelewa? Kwa sababu hata huyo mtu akishinda anakubeba na wewe. So it doesn't make any sense to me. Album yangu inatoka mwaka huu, ilikuwa itoke mwaka uliopita, lakini wote tunafahamu mwaka uliopita ulikuwa vipi. Kulikuwa na janga la corona, na kutoa album wakati kama ule ni kama kwenda msibani na kucheza ndombolo. Hai make sense. Kwa hiyo tukaona tuiahirishe na tutaitoa mwaka huu.